Kwingineko, mtazamaji, Rais William Ruto amewasuta wakosoaji wake ambao wanatilia doa uongozi wake. Ruto ambaye alikuwa anazungumza kwenye hafla ya mazishi ya mzee Isaac Ngugi Kimani, babake kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa na ambaye pia ni mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah, anasisitiza kuwa ana nia ya kubadilisha mustakabali wa maendeleo nchini. Mwanahabari wetu Jeff Kirui na kina cha taarifa hiyo.
Wanasema palipo wanasiasa hapakosi siasa. Hafla ya mazishi ya babake kiongozi wa walio wengi katika bunge la taifa Kimani Ichung'wah ilitoa fursa kwa wandani wa serikali kutoa makucha dhidi ya upande wa upinzani. Wakiongozwa na Rais William Ruto, wamefutilia mbali hoja za wapinzani wao kwamba taifa linaendelea kufeli.
I promise you we can change this nation in our lifetime. We must believe in this country. We must believe in ourselves. We must stop the negativity. We must not stop the naysayers and those who speak negatively about our country. Kenya is not a failed state. Kenya is a great nation.
Ikifahamika kuwa hafla hiyo iliandaliwa eneo la Kikuyu, jimbo ambalo limeorodheshwa ndani ya himaya pana ya Mlima Kenya, washikadau serikalini walitumia fursa kuelekeza cheche kwa upinzani, wakimlenga aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye anatuhumiwa kwa madai ya kuendeleza siasa za ukabila.
Syllabus inakimbia. Unajua wakati yetu kama next year December ndio tunafungua maneno ya matusi. Next year December. Sio sahi. One year to the election ndio tunafungua hii mlango ya matusi. Hii naona sasa imefunguliwa mapema. Mimi naona hii syllabus mpaka watu wakae chini waangalie tena.
Mzee Isaac Ngugi Ichung'wah ambaye alifariki akiwa na umri wa miaka 105 ameombolezwa kama kiongozi ambaye alizingatia umoja na uwiano bila kujali kabila au hadhi ya mtu kwenye jamii.
How lovely it will be if we politicians especially can pick that value and stop profiling Kenyans according to their ethnicity.
The future of this country is for all of us.
Please understand me when I refuse, because I refuse to get into ethnic-based politics because I am not raised that way, and it is not the legacy that my father would have wanted to see either in me or in any of our brothers, because ako na watoto ambao ni wa kutoka jamii nyingi.
Kwenye hafla hiyo, Rais William Ruto